Jambo la tatu, mwelekeo wa kiungu unakupa hatima ya kiungu. Mwelekeo wa kiungu unakupa hatima ya kiungu. Divine direction gives you divine destination. Mwelekeo wa kiungu unakupa hatima ya kiungu. Ukitaka kuwa na hatima ya kiungu, fuata mwelekeo wa kiungu. Do you want to have divine destination? Make sure you follow divine direction. Kuna watu wanasema nataka kuwa na ndoa nzuri, nataka kuwa na mume ambaye tukiwa tunatembea nafurahi, tukiwa tumekaa nyumbani tunacheka, tukiwa tunapiga picha kila mtu anapenda. Listen to me. Are you ready to follow divine direction? It is true that you desire for divine destination. You desire for divine marriage. You desire for divine business. You desire for divine company. Unajua kuna makampuni ya kiungu ambayo hayo makampuni hayafilisiki hata kama uchumi unafilisika. Listen to me. Lazima ufollow divine direction. Nataka kuwa na maisha ambayo kila mmoja atayaona, atayafurahia. Kila mmoja atasema nataka kuwa kama mama fulani, nataka kuwa kama dada fulani, nataka kuwa na biashara kama ya fulani. Listen to me. Are you ready to follow divine direction? Divine destination is for those who follow divine direction. It's not for everyone. Ukifuata akili zako utakula matunda ya akili zako. Ukifuata sauti ya Mungu utakula matunda ya sauti ya Mungu. Chochote ambacho tunakiona kwenye maisha yako ni either ni matokeo ya wewe kufuata sauti ya Mungu au ni matokeo ya wewe kufuata sauti yako. Mungu nisaidie nifuate sauti yako. Mungu nisaidie niende kwenye njia yako. Natamani kufika mahali ambapo unataka nifike. Natamani kwenda mahali ambapo unataka niende. Natamani kuwa mahali ambapo unataka niwe. Divine destination is for those who are ready to follow divine direction. Nataka nione mafanikio kwenye kampuni. Kampuni yako je, unafuata sauti ya Mungu? Biashara yako je, unafuata sauti ya Mungu? Mahusiano yako je, unafuata sauti ya Mungu? Are you following the divine direction? Wangapi wananielewa ninachoongea? Jambo la tano, mwelekeo wa kiungu unaamua uthamani wako. Mwelekeo wa kiungu unaamua uthamani wako. Utakapokuwa unaenda kwenye divine direction, you are choosing your value. Your value is determined by direction that you choose. Kuna watu wanasema nataka watu wanione mimi ni mtu mkuu. Hauwezi ukawa mkuu mbali na maelekezo ya kiungu. Maelekezo ya kiungu ndio ambayo yanaamua ukuu utakaokaa juu yako. Ukisoma Mwanzo sura ya 26 utagundua destiny ya Isaac ikawa ni kuu kwa sababu alikuwa tayari kufuata direction ya Mungu. Are you ready to follow the direction of God? Value ya maisha yako inaamuliwa na direction uliyoichagua. Kuna watu ambao ukiambatana nao value yako inaongezeka kwa sababu umefuata direction ya Mungu. Utakuta value ulionayo inaongezeka, value ya huduma yako inaongezeka, value ya maisha yako inaongezeka. Kila mmoja anakuona sasa hivi wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana kwa sababu umechagua mwelekeo wa kuambatana na watumishi wa Bwana. Kuna watu ukiambatana nao unakuta value yako inashuka. Mungu akukwambia uambatane na hao. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukienda sura ya tatu utagundua mwishoni wakina Shadrach, Meshach na Abednego wanachaguliwa kuwa wakuu wa wilaya za Babeli kwa sababu ya Danieli. Ndo aliyesema chagua Shadrach, Meshach na Abednego.
Value zao zinaongezeka kwa sababu walichagua kuassociate na Daniel. Kama wangekosa divine direction kwamba mtu sahihi wa kuambatana naye ni Daniel. Nisikilize, Daniel ndio alikuwa anaamua destiny za kina Shadrach, Meshach na Abednego, sio Mungu tu. Kwa sababu Mungu kwa kumtumia Daniel ndo anasema wachague Shadrach, Meshach na Abednego wawe wakuu wa wilaya za Babeli. Mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Value zao ziliamuliwa na wale ambao wameambatana nao. Unaambatana na nani? Thamani yako inaambatana na wale inaamuliwa na wale ambao unaambatana nao. Roho wa Mungu anakuambia nini kuhusiana na watu unaoambatana nao? Roho wa Mungu anasema nini kuhusiana na marafiki ambao umewachagua? Roho wa Mungu anasema nini kuhusiana na kampuni unayofanyia kazi? Kuhusiana na ndoa ulionayo? Thamani ya ndoa yako inaamuliwa na divine direction. Roho wa Mungu akikwambia amka uombee ndoa yako, amka uombee. Hata kama huoni matatizo. I'm praying for my marriage. Rakobashakata. Ombea biashara yako hata kama uko kwenye peak ya biashara unafanikiwa. Pray for your business. Hata kama huoni hasara. Una wafanyakazi wengi na mabosi wengi, wafanyakazi wengi chini yako. Wale wale wanaweza wakakugeuka usipoomba. Value ya biashara yako ikaporomoka. Faida ya biashara yako ikaporomoka. Listen to me. Ukiwa unafuata direction ya kiungu, unaamua thamani ya maisha yako. Kwa hiyo thamani ya maisha yako inaamuliwa na maamuzi unayofanya kila siku kwenye maisha yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Unawezaje kupokea mwelekeo wa kiungu? How can you receive divine direction? Unawezaje kupokea mwelekeo wa kiungu? Tunaona wakina Yusufu wanapona kwa sababu ya divine direction. Danieli wanapona kwa sababu ya divine direction. Isaka wanapona kwa sababu ya divine direction. Mary anafanikiwa kwa sababu ya divine direction. Unawezaje kupata divine direction? Sema amen kama unanielewa. Namna ya kwanza ni kwa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa kuwa mwana wa Mungu. Warumi 8:14. Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Ni wana wa Mungu pekee ambao wanaongozwa na Mungu. Ni wana wa Mungu pekee ambao wanapewa divine direction. Ni wana wa Mungu pekee wanaopewa divine direction. Tunaona Mariam, jana tumesoma maandiko yanasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. So Mariamu alikuwa pamoja na Mungu. Alikuwa ni mtoto wa Mungu. Ukisoma habari za Yusufu, maandiko yanasema kwa sababu alivyokuwa mcha Mungu. Maana yake alikuwa pamoja na Mungu. So mara zote Mungu anaongoza walio wake, kwa sababu wote wanaoongozwa ambao wanapewa direction ni wana wa nani? So for you to receive divine direction, one of the condition is you to become the son and daughter of God. Lazima uwe mwana wa Mungu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Jambo la pili, ishi maisha ya ibada. Ishi maisha ya ibada. Ishi maisha ya ibada. Ni watu wa ibada pekee ambao wanapokea mwelekeo wa kiungu. Ni watu wa ibada pekee wanaopokea mwelekeo wa kiungu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada Na kufunga, Roho wa Mungu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Walipokuwa wakimfanyia Bwana nini? Ibada na kufunga. Nisikilize, kwa nini ibada na kufunga? Ibada inaamua stillness of the heart. Ukiona watu waliokosa utulivu ndani wa kupokea mwelekeo wa kiungu ni watu ambao hawana ibada. Mahali pa ibada ni mahali ambapo Mungu anakaa. So mahali pa ibada ndipo ambapo panapokea maelekezo. Na ili upokee maelekezo, you need the stillness of the heart. Stillness of the heart. Stillness in your heart is cultivated by the worship lifestyle. Mtu yote ambaye kila wakati anamwabudu Bwana, kila wakati ni mtu wa ibada, kila wakati ni mtu wa maombi, kila wakati ni mtu wa kufunga, kila wakati ni mtu wa kumwabudu Bwana. Wastahili, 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 wastahili. In your heart you are cultivating the stillness of the heart, stillness of the mind, stillness of your spirit. Utulivu wa roho yako unaamuliwa na maisha yako ya ibada. Make your heart the room of worship. Make your heart the room of worship. Worship him when you are walking. Worship him when you are sitting. Worship him everywhere you are. Worship him. Surround yourself with the atmosphere of worship. Jizungushie mazingira ya ibada. Wangapi wananielewa? Maisha ya ibada yanaamua atmosphere yako kuwa na mwelekeo wa kiungu. Always Mungu anakaa na watu wanaoabudu. Tarudia tena. Na nisikilize, maneno ya Mungu yako wazi. Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu Bwana katika roho na nini? Na unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta watu. Aha. Imewapasa twende mstari wa 25. 25. Rudi juu, rudi juu. Right. 23. 23 tuanzie. Haleluya. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anatafuta, Mungu anatafutaga waabudu. So automatically anaanza kukuongoza kwa sababu ya atmosphere ya worship. Angalia. Kwa maana Baba awatafuta. So kama unatembea you worship him. Anakutafuta. Imagine uko barabarani afu Baba anakutafuta. Roho Mtakatifu anakutafuta. Anaanza kukuongoza wakati unaabudu. Rama ya barabara. Ina nama nama ya kama nama ya. Ina nama ya nama. Unaosha vyombo. Rima koko ya ndesha tabaraba. Ikarabarabara shanaraba. Upo kwenye biashara unakata mkungu wa ndizi. Pa. Karaba shonde ya rabaraba. Ikorana mama ya naraba. Roho wa Mungu anakuongoza in that atmosphere. Upo kwenye biashara yako, rima na mayando shaka yandereba siaraba. Anawatafuta, akikupata anaanza kukuongoza. Na kama uwe na uhakika kama anatafuta huwa anawapataga. Na akiwapata anaanza kuwaongoza. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa sababu Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Sio kwamba tu wamwabudu, akishawapata anaanza kuwapa direction. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu Mungu ni roho. So mtu yote ambaye every time amejizungushia mazingira ya ibada, anatembea ni ibada, analala ni ibada. Kuna mahubiri anahubiri wakati amelala, kuna worship songs. Kuna mtu anasema nimelala Baba nikakuota kwenye ndoto, nikakuta unanielekeza vitu kadha. Kumbe kila siku analala anasikiliza mahubiri. Wakati anasikiliza mahubiri, ile sauti inaingia mpaka ndani kwenye ulimwengu wa roho, inaanza kumpa direction. Kwenye biashara yako kesho fanya 1 2 3. Kwenye huduma yako fanya 1 2 3. Unapoenda huku fanya 1 2 3. Divine direction inakuja. Why? Kwa sababu ya worship.
Surround yourself with the atmosphere of worship. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu ndani yao wako so dry. Mchana mpaka jioni hakuna hata worship song ambayo imebubujika ndani yao. Hakuna wimbo ambao umeflow within their spirit. Wana dryness in their spirit. How can you receive divine direction while your spirit is dry? Your soul is dry. Katikati ya mazingira ya ibada, maandiko yanasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho wa Mungu akasema. Roho wa Mungu anasema wakati gani? Wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Anawapa direction ya huduma, ya kwamba huduma ya sasa ni kwenda kuwafikia mataifa. Huduma kubwa ya kuwafikia mataifa ilizaliwa wakati walipopokea maelekezo in the atmosphere of worship. Wangapi wananielewa ninachoongea? So if you ignore the atmosphere of worship, you ignore divine direction. Makabaradabayanamanderebashai. Unakaa kwenye atmosphere ambayo iko charged. Lima mama yandere basaka yanama yakamande. Mungu anakuambia sasa hivi anza kuomba kwa ajili ya ndugu yako fulani. Anakupa direction. Anza kuomba kwa ajili ya rafiki yako fulani, yupo kwenye hatari. Anza kuomba kwa ajili ya huduma fulani, ipo kwenye hatari. Anza kuomba kwa ajili ya biashara yako, ni msimu wako wa kuinuka. Ni msimu wa Roho wa Mungu anakuambia in that season. Wakati una rema mama yandere mama yanama. Sio kwamba kuna vurugu nyingi, ni rama mama yandere mama yandere basi. Ndani yako kumejaa ibada. Rima katarabashandere mama. Ayabaramandere basika yanama. Uko room kwako, Roho wa Mungu anakupa direction ni maeneo gani atatoka kwenye mitihani. Rima kabara mama mama yandereba. Roho wa Mungu anakuambia soma mahali fulani. Rima mama mama yandereba bosha tama. Wengine wanahangaika huku na kule. Rima kadara mama mama yandere mama. Uko busy. Atmosphere of what? Atmosphere of worship. Ile atmosphere ndio ambayo inaanza, unakuta kuna siri za kimbingu zinaanza kuja. Kuna revelations zinaanza kuja. In that atmosphere unaanza kupokea divine direction. Mahali penye revelation ni mahali penye direction. So you receive revelation, you receive direction, you receive impartation to fulfill that direction, to fulfill that revelation. Unaanza kupokea na nguvu ya kutimiza yale maelekezo in that atmosphere. Unapokea revelation, unapokea direction, unapokea impartation in that atmosphere. Rimakabayana manderebasa yakamandara bara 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 yekenemendera mama yandara basatarama yandara basatama. Namna ya tatu ya kupokea divine direction, kupokea mwelekeo wa kiungu, omba katika Roho Mtakatifu kila wakati. Omba katika Roho Mtakatifu. Pray in the Spirit all the time. Speak in other tongues all the times. Unafanya chochote, pray in the Spirit. Libaragadoshke baranta likurakata ikatakaba rekaskaparados ketele barakadai rekoska paradai. Unataka kufanya maamuzi ya msingi ya huduma, unataka kufanya maamuzi ya msingi ya biashara, maamuzi ya msingi ya maisha, maamuzi ya msingi ya mahusiano, maamuzi ya msingi ya eneo lolote. Paratos kebaladaba iparakatas kaparia shatakapalatos. Ghafla unakuta kuna sauti inakuja ndani yako. Maandiko yanasema anenaye kwa lugha hasemi na watu bali anasema na nani? Anasema. So every moment you are speaking in other tongues, you are speaking to God. You are not speaking to men. So wakati unaongea na Mungu unasikia maelekezo. Anaanza kukwambia biashara yako inaenda kustawi kwenye msimu huu. Rakapakata ikapaka korata kaba eskoparakadabada itarabakatama. When you are speaking in other tongues, you are not talking to demons. You are not talking to devils. You are talking to God. You are talking to Yahweh. You are talking to Jehovah. The moment you are speaking in tongues, you activate your spirit to begin to hear from him. Ratakaba. Kuna hali uielewi na unataka maelekezo ya kiungu. Acha kuomba kwa akili.
Anza kuomba kwa roho. Kabarona kabada. Jifungie chumbani, roommates zako wote wameenda kula chakula, kaa chumbani kwako kwa robo saa, kaa kule chumbani. Ropas kapapa ekaparadoski antia kalada eroske bratakaba, mpaka uone roho yako iko charged. Alafu utaanza kuona kuna maelekezo roho wa Mungu anakupa. Do you understand what I'm saying? Unapoanza kuomba rababa shedeba italabakantos ya baradia reskabrata kabalos repaparandas kabada, kuna maelekezo anaanza kukwambia, naenda kufanya kitu moja mbili tatu, mwanangu, hebu jiposition, anza kufanya kitu fulani. Unataka kufanikiwa, nenda kaombe. Unataka ufanikiwe, nenda kafunge. Unataka kufanikiwa, nenda katoe sadaka. Unataka ufanikiwe sasa hivi, nenda kaambatane na mtu moja mbili tatu. Unataka ufanikiwe, Roho wa Mungu anaanza kukupa maelekezo wakati umekaa chumbani peke yako unaomba. Kabarataskeba ingarabakatalabakade rengu shatalabalabarai repra adaskatalabadai rima katamako rabasakama. Na nikwambie namna nzuri, ukikaa chumbani sometimes fungulia kamziki kako safi ka worship, kaa kule chumbani, be soft, be gentle to him. Amen. Usimfokee sana Mungu wakati unataka uongee naye. Maongezi yako na Mungu sio ya kumfokea. Unapodili kwenye spiritual warfare ni tofauti na unapoongea na Baba. Sema amen. Unapoongea na Baba, be gentle, be calm. Rakobashakatabala ribakatamakaraba. Usiwe kila saa unamfokea Mungu. Ukianza kumfokea Mungu hautasikia sauti yake. Amen. Utakuwa unasikia sauti ya vita tu. Na ndio maana kuna watu wakiingia kwenye maombi wenyewe wanajuaga vita vya kiroho. Shika panga, shika rungu, luka shufan tafan, piga kifuti, toboa masikio, toboa macho. Ah, no, no, no. There are times you need to talk with your father. Rimro hashakaba. Elingru saparada bayades. Rekapakakataka parades. Leprakataka papapatakapa. Lekataka pakatakapa. Enjoy that presence. Hakikisha ule uwepo umekuwa so saturated kwenye chumba chako. Rimbra kataskapatae. Repakataka paparakatosh. Leprakata. Enjoy that presence yourself. Usione kwamba ni mambo magumu sana. Rambo shataba. Utaona ile atmosphere. Kuna worship. Sio worship tu za vurugu. Sometimes uwe na worship ambazo za utulivu kidogo. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Hakikisha ile atmosphere yako iko charged. Libra katakababa. Rekaparadaga balada. Rema kata makarabada. Ikradoska pradaka. Unatengeneza mazingira ya ibada. Yale mazingira ya ibada, Roho wa Mungu anavutwa kwenye hayo. Anapovutwa kwenye hayo, anza nena kwa lugha vya kutosha. Nena, wakati unanena kwa lugha, maandiko yanasema hivi, hausemi na watu, hausemi na vitu, hausemi na hewa, unasema na Mungu. Na wakati unasema na Mungu, uwe na uhakika unayesema naye na yeye ataongea. Ataanza kukupa direction, mwanangu, hiyo biashara unayofanya, nenda kwenye njia hii. Hao marafiki ulionao sio wazuri, change the friends that you have. In that atmosphere, you begin to hear his voice. You begin to hear him talking to you. Sema amen kama unanielewa. Jambo la nne la msingi, ili uweze kupokea mwelekeo wa kiungu, divine direction, hakikisha una unyenyekevu wa moyo katika kusikia kutoka kwa Mungu. Hakikisha una unyenyekevu wa moyo katika kusikia kutoka kwa Mungu. Zaburi 25 mstari wa 9. Zaburi 25 mstari wa 9. Wenye upole atawaongoza katika haki, wenye upole atawafundisha njia yake. Twende kwa Kiingereza. Wenye upole atawaongoza katika haki, wenye upole atawafundisha. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu ili awaongoze, ili awape divine direction. The meek. Sehemu nyingine anasema the humble will he guide and judgment, and the meek Will he teach his way. The meek will he guide them. Atawapa guidance, atawapa direction. Wanyenyekevu atawapa mwelekeo. Do you need divine direction? One of the things that you need is you to be humble. Mungu hawaongozi wenye kiburi. Kuna watu ambao wana kiburi to the level that God cannot lead you. He leads the humble in what is right. And the humble, he teaches his way. He leads the humble. Anawaongoza, anakaa mbele yao, anawapa direction. Direction ya hatima zao, direction ya huduma zao, direction ya wapi wanatakiwa kwenda, direction ya vitu ambavyo inawapasa kufanya. Sometimes Mungu hakupi mwelekeo kwa sababu huna unyenyekevu ndani yako. You are too proud. Kiburi kimekaa. Usinisumbue. Ninajua cha kufanya. Okay, you know what to do. Just go on. Endelea. Kwa sababu unajua cha kufanya, endelea. Kuna watu Mungu amewaacha kwa sababu wanajionesha wanajua cha kufanya. Unajua cha kufanya, unatumia akili zako, then Mungu anakuacha. Maandiko yanasema Mungu anawaongoza wanyenyekevu, anawaongoza wapole, anawaongoza wale ambao wako tayari kusikia sauti yake na kupokea maongozi yake. Ukiona Mungu alikuwa anamuongoza Yusufu, anamtokea mara kwa mara, na maandiko yanasema alikuwa anatuma malaika. Ilikuwa ni unyenyekevu wa moyo ulioko ndani ya Yusufu ambao ulikuwa unaamua malaika wamtembelee. Kwa hiyo unaweza ukagundua wazi kwamba Mariamu alikuwa ni mnyenyekevu, na ndio maana Mungu alikuwa anampa maelekezo. Mariamu alikuwa sio mwanamke mjuaji. Unajua mimi nafunga sana, unajua mimi naomba sana, hili jambo sijawahi kulisikia, kwa hiyo siwezi kufanya. Kuna watu Mungu ameshindwa kuwaongoza tena na tena kwa sababu mnajua sana, mnafahamu sana, then mmefika kiroho ambacho ye mwenyewe hawezi kuwaongoza. Kuna watu wana viroho ambavyo Mungu mwenyewe hawezi kuwaongoza. It is very dangerous kama umefika level ambayo Roho wa Mungu hana nafasi ya kukushika mkono kukuvusha. Roho wa Mungu hana nafasi ya kukuongoza tena. Wakina Yusufu walikuwa na moyo wa unyenyekevu, mpaka maandiko yanasema wenye upole atawaongoza. Alikuwa anawaongoza kwa sababu ya unyenyekevu, upole ulioko ndani yao. Unataka kuongozwa na Mungu? Unataka kupelekwa kwenye njia za Mungu? Lazima uwe mpole, lazima uwe mnyenyekevu. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, ni kubwa mno, inauisha roho yangu, inauisha roho yangu, Roho yangu ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru, nakushukuru, nakuinuliana. Neema ya Mungu makabarada bayanamai ni kubwa mno, inauisha. Oh, ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru, nakuinulia maya, oh, mikono ya neema ya Mungu wangu, neema ya Mungu ni kubwa mno, mno, inauisha roho yangu. Makabalaba ya tabayaba. Bwana ninakusifu wewe Bwana, ninakusifu, nakushukuru. Maya baraba ya namai na neema ya Mungu wangu, ya Mungu wangu, ya Mungu wangu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Makabaraba satama. Oh, ninakusifu Bwana. Maparabaya makabalaba naku Bwana wangu na Bwana mikono ya nainua juu, nainua mikono ya matabaya dabai, nainua, ninakusifu Bwana. Mama mama shata mandele balaba raya na nakuinulia Bwana. Hey! Bwana mikono ya shabaya, mikono yangu, mikono yangu. Hey! Ninakusifu Bwana. Makabaraba sata mandalabasa. Nakuinulia Bwana. Worship him, worship him. Bwana mikono ya haya raba shata mandalabalaba. Nainua juu mikono ya nainua juu Bwana. Bwana ninakusifu wewe. My God, my God, my God, my God. Rakabarabara. Bwana mikono ya my God, my God, my God. Mikono ya makabarabahana.
Me. Lead me. Makabayadaba. Makabalaba. Usiruhusu mguu wangu usogezwe. Usiruhusu hatua zangu zipotee. Baba, ninaomba ukaniongoze. Makabarabasakama. Shakabarabadabahare. Shakabarabahaya. Lakabayabaraba. Shakabarabadabaha. My life, oh God. My spirit, oh God. Shakabalaba. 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 Rapataba. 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 Shakabalaba. Rakabayada. Shakamandadaba. Rapadabadaba. Rapadaba. Rekebaraba. Rekebaraba. Pray in the spirit. Pray in the spirit. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Mwambie Roho wa Bwana, naomba ukaniongoze. Shabadabaha. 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 Rakabada. Rakabadaba. Eparabadaba. Shakabradakada. Eparabadabada. Eparabadabadabada. Eparabadabadaba. Rapadabada. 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 Rapadaba. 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 My God, my God. My God, my God. Aya, aya, aya. Aya baraba sadaba. Shabaraba. Shabaraba. Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Huisha utu wangu wa ndani kusikia sauti yako.
Huisha utu wangu. Sikia sauti.
Huisha utu wangu wa ndani kusikia sauti yako.
Huisha utu wangu wa ndani. Kusikia sauti yako.
Huisha moyo wangu.
Huisha moyo wangu.
Huisha moyo wangu kufuata sauti yako.
Huisha moyo wangu. Kufuata sauti yako.
Kutembea kwenye sauti yako.
Kutembea kwenye sauti yako.
Kutembea kwa sauti yako.
Tembea kwa sauti.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Baba ninaomba.
Baba ninaomba.
Baba ninaomba ukaniongoze tena.
Baba ninaomba. Ukaniongoze tena.
Ukaniongoze tena kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, ukaniongoze tena.
Niongoze tena. Biashara yangu, ndoa yangu, huduma yangu.
Kama ulivyomwongoza Yusufu, kama ulivyomwongoza Yusufu, ukaniongoze tena, ukaniongoze tena, ukaniongoze tena katika jina la Yesu.
Niongoze tena. Kama ulivyomwongoza Yusufu, ukaniongoze tena. Ukaniongoze tena. Ukaniongoze tena. Jina la Yesu.
Huisha utu wangu wa ndani, huisha utu wangu wa ndani, huisha utu wangu wa ndani.
Huisha utu wangu wa ndani. Huisha utu wangu wa ndani. Huisha utu wangu wa ndani.
Paza sauti yako kwa dakika moja, amwambie Roho wa Bwana, ninaomba ukahuishe utu wangu wa ndani. Rakapalata, eskaprata kaba, eskapalada, eskapalada, rakapadaba, rakapalada, rakapalada. Pray. Pray louder. Shabadabaha. Makabayadaba. Shakabalabalaba. Matalabada. Rabakabadaba. Rabadabadaba. Rakabadaba. Eparabada. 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 Pray. Shaba. Rakabayadaba. Ribarabashada. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Mwambie Baba, huisha nafsi yangu, huisha nafsi yangu, huisha nafsi yangu. My God, my God, my God. Makabayaba. Shabada. Shabadaba. My God, my God. Makabayadaba. Holy Ghost. Holy Ghost. Mayadabadada. Shabadaba. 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 Shaya. Mayadaba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu mbele za Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kinanitoa nisisikie sauti yako, Nisifuate sauti yako.
Chochote ambacho kinanitoa nisisikie sauti yako, Nisifuate Sauti yako.
Chochote ambacho kinanitenga na sauti yako na maelekezo ya sauti yako, Baba ninaomba ukakiondoe kila kikwazacho, kila kikwazacho, uziwi wa kiroho unaonizuia nisifuate sauti yako, Leo kaondoe, leo kaondoe hali yoyote, marafiki wowote, chochote ambacho kiko mbele yangu ambacho kinanizuia kwenye mwelekeo wa kiungu, katika jina la Yesu, kiondoe mbele yangu, kiondoe mbele yangu, kiondoe mbele yangu.
Chochote ambacho kinanitenga sauti yako maelekezo sauti yako, Baba naomba ukakiondoe kila kikwazacho, kikwazacho, Zuia. Nisifuate sauti yako. Leo kaondoe. Leo kaondoe. Hayo Marafiki Chochote kilicho mbele yangu. Ambacho kinanizuia Mwelekeo wa kiungu. Katika jina la Yesu. Kiondoe mbele Kiondoe mbele yangu. Kiondoe mbele yangu.
Paza sauti yako na uombe.
Shaka
Chochote ambacho kimesimama mbele yako kinakuzuia leo kikaondoke. Makabaya. Inauisha roho yako. Roho yangu. Roho yangu. Makabayadaba. Rapasakaba. Shakabalalabalaba. No devil. No demon. Shapapa. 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 Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. Rakabayadaba. Shakabalabalaba. Rakabalaba. Shakabalaba. Shakabalada. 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 My God, my God, my God, my God. Makabarada. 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 My God. Shabayadaba. Shabayadaba. My God. My God. My God. Shabaya. Rapapapayagada. Makapaparadaba. Shakabarada. Makabarada. Kabayadabadaba. Katika jina la Yesu. Tukiwa katika hali hii, inawezekana kabisa haujaokoka, upo katikati yetu. Maandiko yanasema wale waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ili uongozwe na Roho, ufunguo wa kwanza nilikwambia ni lazima uwe mwana wa Mungu. Inawezekana uko hapa na hujaokoka na hujampa Yesu maisha yako na unatamani umpe Yesu maisha yako. Inawezekana unatufuatilia pia live online wakati na unatamani kumpa Yesu maisha yako. Wewe uliyeko mbele wakati uliyepo hapa wakati huu, ninaomba sogea mbele. Kama unataka kuokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, una dakika moja, kimbia mbele uje kumpa Yesu maisha yako. Unatamani kupatana na Yesu ili aanze kukuongoza, ili aanze kutembea na wewe. Karibu. Karibu. Kama hujaokoka na unatamani uokoke. My God. Ninakusifu na kushukuru na kuinua mikono yangu juu. Ninakusifu na kushukuru.